Tuliweka tozo ya mwisho, yani kwamba kwa mfano nauli kwa kilomita shilingi 900 kama nilivyoeleza. 900 unamlinda abiria kwamba usizidishe kama tunavyofanya kwenye mabasi. Lakini hao wenye magari yao hawa ambao ndo madereva na wamiliki, gharama ya uendeshaji kwa kilomita ni shilingi ngapi? Na ndio maana wao walisema hiyo 900 ndio hiyo ya chini. Lakini ili Uber na Bolt wapate abiria au haya makampuni mengine wanashusha nauli, na ndio maana wananchi wanapenda, wanasema huduma rahisi, lakini wanamuumiza yule ambaye ni mtumiaji. Kwa hiyo ukitizama unatakiwa umlinde huyu wa chini kwa kuhakikisha labda bei isishuke kufika kiasi fulani, na umlinde abiria kwamba bei isizidi shilingi fulani kwa kilomita, ili siku ya mwisho kila mmoja apate sehemu. Usimfanye huyu akashindwa kabisa hata kununua gari lingine, matairi yakiisha ashindwe kununua. Hapana, lazima tufanye mchakato wa kuona gharama ya uendeshaji kwa kilomita. Baada ya kupokea maoni, tufanye mchakato uwezo wa Mtanzania kupanda magari haya. Kwa hiyo lengo letu kwa kweli hizi huduma ziendelee. Hii huduma ilitoa ajira kubwa sana kwa watu wengi, na hawa ni wawekezaji. Kwa mfano Uber na Bolt wameanzisha makampuni Tanzania, lakini ni wawekezaji wa kimataifa, na sio sawa kwamba nchi nyingine wanaweza kufanya kazi Tanzania wasiweze kufanya. Na tunajua kuna hao madereva wamekopa wengine magari, sasa umewakatishia ile huduma. Kwa hiyo hata ile makampuni yaliyokopesha, kuna kampuni moja ya Japani walikuja ofisini kwangu wakaniambia, sisi haturejeshewi sasa hivi madeni yetu, tumekopesha hao madereva kwa kupitia Uber na Bolt, sasa haturejeshewi hizi fedha zetu. Alisema tumekaa wiki nzima nimepata 75,000, tuna namba yake ninayo. Mwambie bwana, hili jambo sio la kwetu, lazima tulipeleke kwa wadau lijadiliwe, na sisi tutahakikisha kwamba kunakuwa na haki inafanyika pande zote, mtumiaji apate na mtoaji wa huduma apate.
Kama wao kampuni wanakuja kwa ajili ya kumchaji abiria, tunaomba sisi kama madereva tusizikusanye zile pesa sisi kama madereva, kwa sababu zitakuwa mzigo kwetu. Zile pesa wazikusanya wenyewe kwa mfumo wao wenyewe kwa huo upande wa abiria, ili angalau ule mzigo usizidi kutuelemea, kwa sababu makampuni wengine hao ambao ni wazawa ni kwamba wameshakubaliana na asilimia 15 na tunafanya nao kazi, lakini hizi kampuni zilizokuja wamekuja kwamba wanataka waongeze, kwa sababu tatizo litakuja kule kule. Hizi kampuni ambazo ziko nyuma tunafanya nazo kazi nao hawezi kukubali, watarudi pale pale. Kwa hiyo kilio na malalamiko na shida na mzigo mkubwa utakuwa bado tumetegemea sisi madereva.
Mimi mapendekezo haya nimeyapokea, lakini bado sintofahamu ipo, kwa sababu watu wa Uber, watu wa Bolt wanasema kwamba bei inabidi ziwe za ushindani, lakini madereva wanasema kwamba ni changamoto, lakini sisi abiria hatujui kwa sababu tunahitaji usafiri. Kwa hiyo sintofahamu bado iko kubwa sana, na nadhani tuombe mambo yaende vizuri ili tuweze kurudi kupata usafiri ambao ni mwepesi zaidi.
Mapendekezo ya bei mpya ni shilingi ngapi ambao unahisi kabisa kwamba labda kwa namna moja ama nyingine abiria watashindwa
Kwa madogo ambayo nafahamu ni kwamba hizi kampuni za mitandao zinasema kwamba bei zinatakiwa zijiendeshe kuzingatia na utumiaji, yani demand, lakini kama zamani. Lakini sasa abiria bado hatujajua Bolt wanasema bei gani, Uber wanasema bei gani so far. Kwa hiyo sintofahamu bado ipo kubwa sana.
Jiamini leo, chekecha mkwanja na ushinde hadi shilingi milioni 1 ndani ya siku 90 kwa kujibu maswali rahisi kupitia simu yako. Chekecha shilingi 100,000 kwa washindi watatu kila wiki na shilingi 10,000 kwa washindi watatu wenye points nyingi kila siku. Jiunge na huduma ya Chekecha Mkwanja kwa gharama ya shilingi 300 tu kwa siku. Kujiunga, tuma neno Chekecha kwenda namba 15914. Jibu maswali na ushinde. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Vodacom, pamoja tunaweza.